Mtazamaji, umati wa watu unaoona nyuma yangu si kwamba ni sherehe, bali ni taharuki iliyotokea katika eneo hili la Ilboru baada ya dada mmoja anayejulikana kwa jina la Elizabeth Msangi kukutwa ndani kwake ikiwa anadaiwa kuuawa kutokana na wivu wa kimapenzi. Hapa tumezungumza na dereva bodaboda ambaye kila siku huwa anakuja kumchukua na kumpeleka kazini, lakini pia tumezungumza na majirani namna wanavyomfahamu Elizabeth, nao wamezungumza.
Nikamwambia njoo uchukue hela, maana mimi dada ananilipaga kwa mwezi. So kila siku nikamwambia njoo uchukue hela, akaja mwenzangu nikampa hela yake. Basi kila mmoja akaendelea na mambo yake. Sasa leo asubuhi nimeamka saa 3 ndo muda wake wa kwenda kazini. Hajanipigia simu. Wenzake wakanipigia simu saa 5. Eliza hajaja kazini mpaka sasa hivi hajakupigia. Nikamwambia hapana, mbona hajanipigia? Akaniambia afu hapatikani. Nikamwambia hebu ngoja ngoja nikamwangalie. Nikakimbia mpaka hapa hivi pale kumwangalia. Nikagonga mlango. Mlango hujafanyaje? Haufunguliwi. Na mteja akanipigia simu nikiwa hapo hapo mlangoni. Nikasema ngoja kwanza niende hii kazi. Nikaondoka nikamfuata mteja nikamshusha town. Nimemshusha town nikapandisha hivi juu sasa ili nirudi hapa. Mwenzake akaniambiaje? Niko hapa hivi nje lakini sijui geti ni lipi. Nikamwambia nakuja hapo, subiri hapo hapo. Nikaja mpaka nikakuta amepaki gari pale. Ndio nikaingia nao pale ndani. Tumeingia ndani tukagonga mlango ufunguliwi. Tukaja kufungua hivi mlango, mlango unafunguka. Tunaingia nakuta damu kuanzia mlangoni mpaka mwisho wa kitanda kule. Afu yeye amefunikwa na zulia.
Nilivyoingia kwa kuchelewa, tumekuta mwili umelala chini na umefunikwa na damu zimetapakaa ukutani. Lakini kwa muda huo askari kata na mwenyekiti walikuwa wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo mimi hapa ni sawa na mwenyeji pia, kwa sababu hapa ni kwa mama mkwe wangu.
Kifupi ameuawa.
Inavyoonekana, kwa sababu mimi sio daktari, tumeona damu zimetapakaa na inaelekea ameuawa. Ya, ameuawa. Hatujui nini kimemuua, lakini damu zimetapakaa, kwa hiyo atakuwa ameuawa.
Kugombana na mpenzi wake. Yani ni ya kuhuzunisha kwa kweli. Yani kwa mama yani ambaye amejifungua mtoto ni jambo la kutisha sana, la kuhuzunisha. Yani kwa wanaume itakiwa mpewe onyo kubwa sana. Kama mwanamke umemchoka, sio muue, mwache, mwachane tu vizuri kwa kumuua mtu.
Shtuka kuona tukio kama hili. Niombe watu wasichukue hatua sheria mikononi. Kama kuna namna fulani watu wameshindwa kuelewana, ni muhimu wakatafuta viongozi wawasaidie kuliko kuchukua hatua kama hiyo waliofanya. Haya ni mauaji ya kinyama. Yanasikitisha, binti ni mdogo. Yani ukimwangalia unaumia.
Kiripoti kutokea mkoani Arusha, jina langu ni Irene Morgan.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.